Bwana Yesu asifiwe tena, mtumishi wa Mungu, mtazamaji wa Uzima TV. Leo ni siku nyingine ya baraka na ya thamani ambayo Mungu amefanya tena. Huyu Mungu wetu ni mwema, ili tukutane, tujifunze, tuweze kupiga tena hatua nyingine. Naomba niombe. Baba, nakurudishia sifa na utukufu. Sante kwa saa na wakati huu, Mungu wa rehema. Baba, naomba neema yako tena leo. Mungu, sema na sisi, ongea na sisi. Hii iwe ni saa ya wewe kutufungua pale tulipofungwa. Iwe ni saa ya kusema na kila mmoja anayesikiza audio hii au ananipata mahali popote alipo. Mungu, ikawe ni saa ya kusema na maisha yetu, tuweze kupiga hatua ya kusonga mbele. Asante Roho Mtakatifu, maana uko mahali hapa kunifundisha, uko mahali hapa kutufundisha, uko mahali hapa kusema na sisi, na hakika neno lako ni afya, neno lako ni uzima, neno lako ni baraka, neno lako ni nguvu kwa anayehitaji nguvu. Na kurudisha sifa na utukufu ni kwa jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen. Amen. Namshukuru Mungu tena kwa maana wakati wa kwanza tulikuwa na kipengele cha kwanza, hii ni sehemu nyingine ya pili. Ile sehemu ya pili iliishia mahala pazuri, kwa nakueleza kwamba huwa mimi huwa naenda kuombea watu hospitalini. Na nikienda kuombea hospitalini nimekuambia huwa kuna wanaopona na wapo ambao hawakupona, wapo wanaofariki baada ya kuombea. Lakini nikaanza kufanya utafiti, ni kwa nini huyu nilimwombea akapona, huyu nikamwombea hakupona. Lakini mara nyingi wale naowaombea, jinsi anavyoongea, jinsi anavyopokea yale maombi, jinsi anavyopokea neno la Mungu, unajua uzima ungalimo, unajua huyu atapona, huyu ataweza kusimama. Kwa nini unamkuta mtu hospitalini, unafika pale unamwambia nimekuja kuombea, anakuambia karibu. Namwambia unaendeleaje? Anambia mimi basi tena, mimi sio wa kuishi, siwezi kuishi tena. Mchungaji, unavyoniona mimi hapa, nimeambiwa hiki, nimeambiwa vile, naumwa hivi, naumwa hivi, naumwa. Kwa hiyo ana taarifa nyingi za magonjwa, na zile taarifa nyingi zimeondoa ujasiri au zimeondoa nguvu au zimeondoa baraka au zimeondoa uwezo wa kuiona kesho yake. Kwa hiyo mtu huyu hata ukimwombea, baada ya kumwombea unaweza kuambia baada ya siku mbili tatu anafariki, au ulipoondoka akafariki. Kwa nini? Ndani yake tayari alishakata tamaa, alishakosa uwezo wa kuishi. Lakini kuna mwingine unafika pale unamwambia nikuja kukuombea, anambia Mungu amen baba, mimi nakushukuru kuja kuniombea baba, nachojua mimi nitapona, nimepona, nimepona. Unamwombea yeye anakiri uzima. Anapokiri uzima huyu anapokea. Yesu Kristo akasema hivi, yale mnayaombea, mnayaomba, aminini mmeyapokea. Ukiamini yanakuwa ya kwako. Kwa hiyo ukiamini kutokea ndani, imani ni kuwa na hakika ndani ya kwamba kitu hiki nimekipata. Lakini sasa ule uhakika ukikosa, ule uhakika ukiwa haupo, ni ngumu kupata uzima. Kwa hiyo maisha ya mwanadamu yanakuwa yakienda chini, yanakuwa yakishuka chini, kwa sababu ndani ule uwezo wake wa ndani haupo. Kwa mfano leo nisome andiko hili tena, nisome andiko kwenye kile kitabu cha Yoshua ile sura ya pili mstari wa 10 hadi wa 11. Nilisoma kipindi nilisoma 8 mpaka 9, leo nasoma 10 hadi 11. Maana tumesikia jinsi Bwana alivyokausha maji ya bahari ya Shamu mbele yenu hapo mlipotoka Misri. Tena mambo hayo mliowatendea wafalme wawili wa Amori waliokuwa huko ng'ambo ya Yordani, yaani Sihoni na Ogu, mliowaangamiza kabisa. Na mara tuliposikia hayo, mioyo yetu iliyeyuka, wala haukusalia ujasiri wowote katika mtu awaye yoyote, wala haukusalia ujasiri wowote kwa mtu awaye yoyote. Nakwambia hawa ni majitu kimwili, wana mili mikubwa, ila ndani hawana ujasiri. Na kwa sababu ya kukosa ujasiri hawana uwezo kupigana na wana wa Israeli, hawana uwezo kuwatokea wana wa Israeli. Na ndio maana wana wa Israeli wanafika Kanaani na wanafika Yeriko, Yeriko imefungwa, imefungwa, hakuna anayetoka wala hakuna anayeingia. Kwa sababu gani? Wameogopa, hana uwezo wa kutoka. Na kwa hiyo unakuta kwamba wachawi na waganga na washirikina wanaweza kukuloga. Unapologwa, hujalogwa mwilini, umelogwa ndani. Unapokuwa umelogwa ndani, unajikuta ya kwamba huna ujasiri wa kupambana, huna ujasiri wa kutoka na kutafuta kazi, huna ujasiri wa kuanza biashara, huna ujasiri wa kufanya kazi kwa bidii, huna ujasiri wa kung'ang'ana ili uweze kushinda. Kwa hiyo kwa sababu hiyo huwezi kufanikiwa. Na Biblia imesema wazi, maombi ya mwenye haki Yafaa sana akiomba kwa bidii. Bidii ni nini? Ni kuomba bila kuchoka. Kwa hiyo ina maana ya kwamba mwanadamu au mtu yeyote anatakiwa afanye jambo lake kwa bidii. Unapolifanya ile jambo kwa bidii, ndipo inaleta mafanikio. Lakini sasa unakuta ya kwamba wewe umefungwa, ile bidii isiwepo ndani yako, kwa sababu bidii inachangiwa au inafanywa au inasababishwa na nguvu iliyomo ndani yako. Kwa hiyo ina maana nguvu iliyomo ndani yangu ndio inanipa kasi, ndio inanipa uwezo, ndio inanipa nguvu ya kusonga mbele kwa bidii. Lakini sasa kama ile nguvu imefungwa, siwezi kufanya kwa bidii, siwezi kupambana. Kwa nini? Naona kushindwa. Kwa mfano, kama unakumbuka, wana wa Israeli walipotoka Misri, wametoka Misri kwa ushindi. Walipotoka Misri kwa ushindi, mbele wakaiona bahari ya Shamu. Na walipoiona ile bahari ya Shamu, ghafla walipogeuka nyuma wakaona Wamisri wana magari wanakuja. Walipoona kando kuna mlima, kando kuna mlima, hawana mahali pa kukimbilia. Kwa sababu hawana nguvu ndani yao, wakaanza kumuuliza Musa, Musa, kulikuwa hamna makaburi Misri, hata umetuleta hapa tuye tufie hapa Musa, kwa nini hukutuacha tuzikwe? Maanake wanaona kifo badala ya kuona uzima. Kwa hiyo ukikosa nguvu unaona kushindwa badala ya kuona kushinda, lakini mwenye nguvu anaona ushindi. Na ndio maana Musa akawaambia, simameni mkauone wokovu wa Mungu. Mungu atawapigania leo, nanyi mtanyamaza kimya, nao Wamisri mnaowaona hamtawaona tena. Huyu ni ana nguvu ndani yake. Ile nguvu ya ndani inampa uwezo wa kutamka ambayo hayajakuwepo yakawepo. Kwa hiyo na wewe, ili uweze kutamka kuhusu biashara yako, ili uweze kutamka kuhusu kazi yako, ili uweze kutamka kuhusu kiwanda chako, ili uweze kutamka kuhusu ndoa yako, ili uweze kutamka kuhusu uzao wako, ili uweze kutamka kuhusu yale unayoyafanya, lazima uwe na nguvu ndani. Ukiwa na nguvu ndani, una uwezo wa kuyatamka yale ambayo hayawezekani yakawezekana. Angalia andiko lingine kwenye kitabu cha Joshua ile sura ya 5 na mstari wa kwanza. Joshua ile sura ya 5 na mstari wa kwanza. Ikawa mfalme wa Amori waliokaa ng'ambo ya Yordani pande za magharibi, na wafalme wote wa Kanaani waliokuwa karibu na bahari, waliposikia jinsi Bwana alivyokausha maji ya Yordani mbele ya wana wa Israeli, hata walipokwisha kuvuka, basi mioyo yao iliyeyuka, wala haikuwemo roho ya nguvu ndani yao tena kwa ajili ya wana wa Israeli. Wana wa Israeli hawakuwashinda wana wa Amori kwa sababu ya uwezo wao kupigana vita. Waliwashinda kwa sababu wana wa Israeli walipopata historia ya wana wa Israeli, yaani wana wa Amori walipoipata historia ya wana wa Israeli, ndani wakayeyuka, ndani wakakosa nguvu, ndani wakakosa ile bidii, wakakosa ule uwezo wa kupambana. Kwa hiyo na wewe elewa hivi, adui akikamata ule uwezo wako huwezi kusonga mbele. Lakini nasema leo katika jina la Yesu Kristo ali hai, mahala popote walipokufunga, mahala popote walipokuzuia, mahala popote walipokukamata ili usiwe na nguvu, leo ninaangamiza kwa damu ya kondoo yeyote anayeelezea historia yako ya kushindwa ili ukose nguvu. Wapo wataalamu wa kuelezea historia yako ya kushindwa. Kwa hiyo mtu anaweza akaeleza, huyu alifeli darasa la 7, huyu alifeli form 4, huyu alifeli mahala fulani, huyu alishindwa kwenye kazi fulani. Kwa sababu ya historia hiyo ikaleta kukosa nguvu. Lakini nasema leo Mungu anakutia nguvu tena. Amka na uanze kusonga mbele kwa damu ya mwana kondoo. Niombe kwa ajili yako. Mungu akubariki, Mungu akutunze, Mungu akulinde kwa damu ya kondoo na kuamsha upya. Amka uvae nguvu zako, amka uvae uwezo wako, amka uvae mamlaka yako, amka usonge mbele kwa jina la Yesu.